Dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Dunia yo aza dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Aza dunia oh. Dunia utamu kunoga.
Samahani mzee, subiri pale huku haturuhusu kuingia wanaume.
Samani, hebu hii hali huko tayari imeshakuwa mbaya sana. Kwa hiyo kama kuna ndugu yake hapo mwambie afanye mpango atuletee kanga za kutosha.
Jamani.
Wewe tekeleza.
Vipi, umemleta leo au tangu jana?
Ni kama nusu saa hivi iliyopita. Yuko humo ndani.
Ushapatia huduma ya kwanza?
Nafikiri ndo anamshughulikia.
Oh.
Vipi, ulionana naye?
Nimeonana naye na amenipa kila kitu kwa nyumbani.
Afadhali.
Samahani mzee, nakuomba mara moja. Au samahani, kuna mwanamke wote umekuja naye? Nakuuliza wewe mzee.
Yupo.
Kanitie.
Leo wahudumu wako makini sana kwenye utoaji wa huduma.
Nafikiri baada ya kuongeza wahudumu kwenye kituo kama ulivyosema, ndo hali hii kwa sasa.
Kwa hiyo sasa hivi ukarimu utakuwa wa kutosha tu.
Sina uhakika kwa sababu bado sijapata huduma.
Hata hivyo leo wahudumu wako wengi. Vipi huko?
Ah, hebu nenda kamsikilize kwanza huyo mhudumu, hata simuelewi.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Ah, mimi mwenyewe naona anajaza vipi hivyo hivyo. Hebu kamsikilize.
Ungekuja tu kukaa hapa.
Wewe ndo sogea huko, mimi nikae hapa.
Nimeambiwa unaniita dada.
Ndiyo, nilikuwa nahitaji uniletee kanga zaidi ya hizi nilizozileta.
Kanga hazitoshi, kwani kuna tatizo kubwa sana daktari?
Ndiyo, tena tatizo la kujitakia.
Lakini uko salama kabisa.
Hebu kaniletee kwanza hizo kanga afu ndo uje na hoja.
Sawa.
Vipi tena?
Naenda kuchukua kanga mara moja.
Kanga? Kwani kanga mimi si nishampa yule?
Anadai hazitoshi.
Hai.
Sasa wewe endelea kuwahudumia, mimi kuna mgonjwa mwingine namuwahi hapa.
Ila kuna dawa moja nimekosa.
Kama umekosa dawa moja, waambie ndugu zake wamnunulie nje.
Mgonjwa anayo bima.
Ala, sasa kama ana bima na hiyo dawa imekosekana, unataka kumsaidiaje?
Sawa, nimekuelewa.
Magazeti!
Vipi?
Safi, nipeke nyumbani.
Ah, poa. Samahani bwana mganga.
Ndio.
Samahani kwa kuingilia taaluma yako.
Usijali, zungumza tu.
Kwani kuna tatizo kubwa sana huko?
Ndio.
Sasa mbona hamkuniambia mimi ambaye ndio mwanaume naweza kustahimili, mnakwenda kumwambia yule binti?
Kwani wewe na mgonjwa mahusiano yenu yapo?
Ni mke wangu.
Ah, kumbe wewe ndio ulikuwa unaona utamu kunoga.
Kivipi?
Ah. Sasa wacha tuendelee kumhudumia. Kama tutafaulu tutaongea.
Kwani kuna kutokufaulu hapo?
Tunahitaji tumhudumie, kama tutashindwa Tunaweza tukawapa uhamisho ili muende katika hospitali. Lakini usijali mzee wangu.
Bado kuna changamoto kwa mgonjwa wenu?
Changamoto bado ipo, ingawa muda mfupi baadaye itaisha.
Kwani tatizo lipo kwa mgonjwa au hospitali hakuna dawa?
Mimi nafikiri kujifungua hakuna dawa, ila isipokuwa ni mambo tu ya kitaaluma.
Haya, poleni.
Asante, pole na wewe.
Haya, asante.
Kwa hiyo leo uhakika sio longolongo kama juzi.
Ah, jamani mpenzi. Longolongo za nini sasa wakati mimi nakuhakikishia kabisa. Ila tu mpenzi, uandae hela ya pombe, sawa baby?
Ah, hilo swala dogo tu, wala usijali. Kikubwa ni wewe kunipa muda ili na mimi nipange muda wa kusinzia kidogo.
Jamani, kusinzia tena?
Sasa je, unajua sisi wengine tunadamka katika kutafuta riziki. Kwa hiyo mchana lazima tupunguze kidogo.
Yaani wewe una mambo mengi wewe. Haya bwana, usijali, nitakupa muda. Sawa baby.
Kweli.
Ah, vipi mmemaliza?
Nashukuru Mungu tumefanikiwa.
Sasa mlifanikiwaje bila kutumia kanga?
Tumetumia kanga za mtu, akirudi yule dada tutamrejeshea kanga zake, sababu hatujui anarudi saa ngapi.
Ah, ni bora mlivyofanya hivyo kwa sababu yale ni mambo ya aibu yale kwa kweli.
Kwani yule mbaba ni nani yake?
Dunia inaenda kasi sana sasa hivi. Yaani huwezi amini, yule ni mumewe.
We, usiniambie.
Ah, wewe acha tu.
Nini sasa toa maokoto haya.
Hii jamani. Wewe tutalipana tu gazeti, usijali. Sawa mpenzi?
Ah. Alafu Kinanda, hivi hapa hospitali hasa anayeumwa ni nani? Alafu mbona nimeona umetoka kuchukua kanga baada ya dawa?
Hayo sasa hayakuhusu.
Mimi nataka kujua kama kanga nazo ni dawa au siku hizi inahitajika wagonjwa wapendeze kama wanatoka mjini.
Wewe mbona unakuwa hivi jamani?
He, kwani hapo mimi nimeuliza vibaya jamani Kinanda? Kuaminia sasa usije ukaangusha jahazi jamani Kinanda.
Hii dogo sana kwangu, hata usijali.
Au si? Poa baridi.
Sasa nitawapa taarifa kamili na mhusika mkuu ataelekea chumbani kwa daktari akapate maelezo zaidi, sawa?
Sawa.
Ehe. Kuna nini tena kingine?
Sidhani kama kuna kingine. Subiri hatima tu.
Sawa. Acha tumwombe Mungu.
Hebu niitie yule mzee.
Mzee gani?
Yule mumewe na Tamu.
Ah, yule mumewe.
Na hapa ndo ujifunze kwamba jambo likienda pahala ambapo hakuna uzoefu wa matumizi.
Yaani yule mzee jinsi alivyo ni tofauti na matendo.
Ila anayo haki ya kutumia vilivyopo kabla hajaachana na dunia. Na kwa umri alio nao, yule sio mtu wa kushindwa kutumia hayo mambo.
Haya, lakini kwa nini usiongee na yule binti ili kuficha?
Wewe niitie mtendaji nimuelekeze. Ficha, muite mtendaji nimuelekeze.
Haya.
Asante.
Aya, baadaye.
Alafu Shavu, mimi nilikuwa nataka kukuuliza kidogo. Hivi Kinanda pale hospitali ana mgonjwa kweli au ni mbwembwe zake tu?
Kwa nini unauliza hivyo?
Nauliza hivyo kwa sababu nimemwona ameenda kwake kuchukua kanga baada ya kwenda kuchukua hela ya dawa. Au huko Dar es Salaam kanga nazo ni dawa? Au labda kule hospitali kuna mgonjwa inahitajika aonyeshwe sare labda.
Kanga tena?
Kanga. Namaanisha kanga za kuvaa, sio kanga ndege.
Acha uongo bwana. Mimi najua pale Mtamu kapelekwa kujifungua. Asa masuala ya kanga tena ametokea wapi?
Hapo sawa. Mimi nafikiri itakuwa ameenda kuchukua kanga kwa ajili ya kumfunika mtoto ajaye.
Au umemwona vibaya wewe?
Haya bwana.
Haya.
Samani. Unahitajika kwa daktari kule.
Samahani. Vipi, ameshajifungua?
Mbona una haraka hivi?
Nilikuwa nauliza tu ili nijue kama amejifungua ni jinsia gani.
Tulia basi, mtapata majibu.
Kama ni sherehe mtasherehekea kwa pamoja, sawa?
Sawa.
Tumejitahidi sana kumsimamia katika kujifungua na amejifungua salama, ingawa ni kwa shida kubwa na ni jambo la aibu.
Yaani ina maana kujifungua pia kuna aibu? Haya, amejifungua mtoto wa jinsia gani?
Mtoto wa kike.
Haya, jambo la kumshukuru Mungu.
Naomba nikuulize swali. Kwani wewe una mtoto mwingine mkubwa ukiachilia mbali na huyu?
Hapana, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza.
Sawa kabisa. Kwa mfumo wako unaonekana wewe kuzaa ni changamoto, na ndio maana hata kuzaa na huyu unaonekana ulidhamiria kabisa, na ndio maana ukaamua kuzaa na huyu binti huku ukiendekeza utamu kunoga.
Mbona kama sijakuelewa? Yaani kwa nini unasema hivi?
Inawezekana ni starehe yako, lakini naomba nikukataze nikiwa kama mtaalamu wa masuala ya afya. Achana kabisa na michezo unayomfanyia mkeo. Leo unaona hakuna madhara, ila nakuhakikishia kuna madhara makubwa sana kwako na kwake, ingawa kwake yameshaanza kujitokeza tayari.
Matendo gani hayo? Mbona unanipa vipi? Kwani kuna kitu umegundua kwa mke wangu?
Ndiyo,
Ni kipi hicho?
usafi wako inaonekana ni kivuli cha kucheza michezo michafu. Na kama utakumbuka rafiki yangu, waliomtumbukiza katika kisima Yusufu walikuwa ni ndugu zake, lakini waliokuja kumwokoa walikuwa ni wapita njia.
Sawa sawa,
Sasa mimi naomba niwe mpita njia ili nikuokoe.
nitashukuru.
Tumeagiza kanga kwa ajili ya kumsaidia kwa sababu anaonekana tayari alishaharibika mishipa ya nyuma, na hii inatokana kwamba wewe ulikuwa unamlawiti sana mkeo.
Sijakuelewa, samahani kidogo.
Acha kumlawiti mkeo, sababu ni mbaya sana kwako na kwake pia. Na najua sasa hivi huwezi kunielewa kwa sababu una starehe, lakini nakuhakikishia itakugharimu sana baadaye.
Kwa hiyo madhara yanayomkuta ni kwa sababu alikuwa mlawitiwa.
Ndiyo, na ndio maana tumeomba kanga ili kuweza kuzuia upande wa haja kubwa. Bwana Govi,
Na.
umri wako na unachokifanya sidhani kama kina sifa njema mbele ya jamii. Labda nikukumbushe tu, kichwa ni chumba kinachohifadhi ubongo unaoratibu memorandum ya akili. Hivyo basi, mara nyingi gharama ya mradi inakuwa ndogo kuliko starehe yake.
Utamu kunoga nye. Utamu. Dunia yo, asa dunia eh. Dunia oh. Dunia utamu kunoga. Dunia yo, asa dunia eh. Dunia oh.
Dunia utamu kunoga. Asa dunia oh, dunia eh. Dunia utamu kunoga.